Imani ya kusulubiwa pamoja na Kristo. Na andiko letu la msingi linatoka katika Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Wagalatia 2:20. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ni sehemu ya ngapi? Ya 5. Wagalatia 2 mstari wa 20 inasema hivi: nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa, katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda hata akaitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema kila anayesulubiwa, kusulubiwa kunapelekea kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kusulubiwa kunapelekea kufa, aliyesulubiwa amekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama tumesulubiwa pamoja na Kristo, maanake Kristo alipokufa na sisi tulifanyaje? Tulikufa. Lakini wakati huo Kristo hakuishia kufa, Kristo alifufuka siku ya tatu. Kama tunaamini tulisulubiwa pamoja na Kristo na Kristo akafa, tunaamini kabisa Kristo alipofufuka na sisi tulifanyaje? Tulifufuka. Jambo la muhimu kujua ni kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Na Kristo baada ya kufa kwa ajili ya dhambi zako alifufuka pasipo dhambi. Kama alikufa kwa ajili ya dhambi zako, maana Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zako. Alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zangu. Alikufa kwa sababu ya dhambi zako na dhambi zangu. Adhabu ya mauti aliyoipokea Yesu Kristo ilikuwa ni kwa ajili yangu na kwa ajili yako, kwa sababu Yesu hakuwa na dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Na mauti ni mshahara wa dhambi. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hana dhambi hawezi kufa. Halo. Mauti ni mshahara wa dhambi. Mtu yeyote ambaye hana dhambi hawezi kufa. Mtu yeyote ambaye hana dhambi hawezi kufa. Na ndio maana Yesu akasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Akamwambia, akasema katika Injili ya Yohana sura ya 3, kama vile maana mauti imemkubali. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ujumbe wetu wa leo ni ule ule, imani ya kusulubiwa pamoja na Kristo, lakini kuna kitu cha nyongeza pale. Kuna kitu cha nyongeza pale. Mauti ya dhambi. Hicho kitu nimekipa jina mauti ya dhambi. Mauti ya dhambi. Hicho kitu nimekipa jina mauti ya dhambi. Kwa nini mauti ya dhambi? Kwa sababu kama Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, akafufuka pasipo dhambi, na sisi tuliokufa pamoja naye pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, alipofufuka tulifufuka pamoja naye pasipo dhambi.
Nyamaza, nyamaza kwa jina la Yesu. Wewe Robentina nyamaza. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 3. Ndio.
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe
Angalia yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile sheria ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi,
katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili.
na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi akaihukumu dhambi katika mwili.
Dhambi. Mwili.
Mungu alihukumu dhambi iliyokuwa ndani yetu katika mwili wa Kristo. Kwa nini? Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24 inasema yeye mwenyewe Yesu Kristo alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, juu ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya msalaba, juu ya mti. Tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Bwana Yesu apewe sifa. Kama yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, juu ya msalaba, hapo ndipo dhambi zetu zilipohukumiwa katika mwili wake. Na ndio maana alihukumu dhambi katika mwili. Alihukumu dhambi katika mwili wake. Baba wa mbinguni alihukumu dhambi katika mwili wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ilikuwa na nguvu juu yangu, dhambi ilikuwa na nguvu juu yako. Kwa sababu gani? Tuliitenda tukaingia utumwani, tukawa mateka wa dhambi. Kwa Yesu kufa kwa ajili ya dhambi zetu pale msalabani, kwa kuchukua dhambi zetu katika mwili wake pale juu ya msalaba, akafa kwa ajili ya hiyo dhambi, alihukumu dhambi katika huo mwili, kwamba sasa dhambi, biashara yako inakomea hapa, kwa sababu kazi yako wewe dhambi ni kuua, nguvu yako ni kuua. Wewe ukiingia katika maisha ya mtu hauwezi kurudi nyuma mpaka umemuua mtu. Sasa nimekwenda msalabani nikabeba dhambi za kila mmoja. Kwa hiyo kwa kufa kwangu nimekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie, Yesu Kristo hakuja tu kuondoa dhambi zetu, alikuja kukomesha dhambi. Alikuja kukomesha hasira ya dhambi na nguvu ya dhambi kwenye maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Alichukua katika mwili wake dhambi zako na dhambi zangu zilionekana ndani yake, ndio maana mauti ilikubali. Ilipomkubali ilikuwa imekukubali wewe, ilipomkubali ilikuwa imenikubali mimi. Kwa hiyo, kwa sababu Yesu alikwenda msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi zako, na akafa akalipa mshahara wa dhambi, aliua dhambi. Unanielewa? Aliua dhambi, alihukumu dhambi, aliikomesha dhambi, aliharibu uwezo wa dhambi na nguvu ya dhambi kwenye maisha ya mwanadamu, aliharibu matokeo ya dhambi katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Dhambi ilikuwa hai. Dhambi ilikuwa hai kwa sababu tulitembea ndani yake, na kwa sababu ya ile sheria ya mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya dhambi kumua mtu, hakuna chochote ambacho dhambi inaweza kufanya juu ya huyo mtu. Halo? Baada ya dhambi kumuua mtu, haina chochote ambacho ina haki ya kukifanya, kwa sababu dhambi ikishamuua mtu yenyewe imekufa. Mnamfahamu nyuki? Nyuki mimi hawezi kuota tena ule mshale, na ndo biashara yake ya kung'ata watu itakuwa imekomea hapo. Na ndivyo dhambi ilivyo. Dhambi kisha kumua mtu na yenyewe inakufa. Kwa nini? Kazi ya dhambi ni kuua.
Yeyote aliyetenda dhambi lazima dhambi imuue, na ndio maana huwezi kuwa Mkristo kabla ya kufa. Lazima ufe kwa ajili ya dhambi, ufufuke pasipo dhambi, ndio unaitwa Mkristo. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kama hujafa kwa ajili ya dhambi na ukafufuka pasipo dhambi, hauwezi kuwa Mkristo. Wakristo wamesulubiwa pamoja na Kristo, wakafa pamoja na Kristo, wakafufuka pamoja na Kristo, na wao wako hai leo pamoja na Kristo, wako hai katika Kristo Yesu. Na ndio maana naambiwa katika Warumi sura ya 6 kwamba tukijua kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, na wala mauti haimtawali tena. Kwa nini? Kwa sababu alikufa mara moja tu kwa ajili ya dhambi, na kwa kuishi kwake anamuishia Mungu. Mstari wa 11 unasema hivyo, unasema hivi: vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba tulishakufa kwa ajili ya dhambi zetu tukafufuka pasipo dhambi kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Na kama ndivyo, dhambi kwetu ilisulubiwa pale msalabani, kama ilivyo katika Warumi 8:3. Dhambi ilisulubiwa katika mwili wa Kristo pale msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama ilisulubiwa, ilikufa, haina tena nguvu kwetu, haina uwezo tena kwetu, haina madhara tena kwetu, kwa sababu tumeamua kuikataa. Sisemi kwa sababu imekufa ukatende dhambi, kwa sababu atendaye dhambi wa Ibilisi. Kama umemchagua Mungu, yeyote aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Kwa sababu hiyo, huyu aliyezaliwa na Mungu hawezi kutenda nini? Kutenda dhambi. Haleluya, haleluya. Na kama umeponywa dhambi uliyotenda mwanzo, na leo uko hai pasipo dhambi, na umeikataa dhambi, basi kwako dhambi imekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kama hasira ya dhambi. Dhambi ina hasira kuliko shetani. Na silaha ya shetani alionayo ni dhambi. Kwa sababu shetani hawezi kumgusa mtu mpaka afanikiwe kumtendesha dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ikifika mahali imani yako kwa Kristo ikakufikisha mahali kwamba umesulubiwa pamoja na Kristo, lakini uhai wala si wewe tena, bali Kristo yu hai ndani yako, na uhai ulionao sasa katika mwili unao katika imani ya Mwana wa Mungu, maana yake dhambi kwako imekufa. Hebu Wakorinto, no, Warumi 6, Warumi 7 mstari.
Rumi 7 mstari wa 4. Kadhalika ndugu zangu,
Kadhalika ndugu zangu,
ninyi pia mmeifia torati
ninyi pia mmeifia torati
kwa njia ya mwili wa Kristo mpate.
kwa njia ya mwili wa Kristo. Hebu anzia mstari wa kwanza.
Ndugu zangu, hamjui maana nasema na hao waijuao sheria, ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai.
Sheria inamtawala mtu wakati anapokuwa yu hai.
Hai.
Sheria inamtawala mtu, inamdhibiti mtu, inamhusu mtu ambaye yuko hai.
Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mumewe wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume,
Kwa maana mwanamke aliye na mume Mama tulia, soma taratibu ili maneno yatoke vizuri. Anza upya.
kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria ya kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mumewe wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume Mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi. Ila mumewe akifa, amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Kadhalika, ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nyuma. Sheria inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Na tumeona katika Wagalatia 2:20 kwamba tumesulubiwa ama nimesulubiwa pamoja na Kristo. Kristo kwani alisulubiwa? Alisulubiwa kwa ajili ya dhambi. Alikufa kwa ajili ya dhambi, tena dhambi zangu si za kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa dakika hii, muda huu, katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda hata akaitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Alikufa kwa ajili ya dhambi zangu, nilikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Nilipa ile sheria dhambi ni mshahara wa dhambi ni mauti, ndivyo sheria ilivyotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Sheria kwangu ilifanya kazi ikapelekea mimi nife kwa sababu hiyo sheria, kwa kukidhi matakwa ya sheria. Nilipokufa nilikufa kwa sheria pia. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokufa nilikufa kwa sheria. Kwa hiyo kwa sheria ya dhambi mimi nilisha kufa kwa ajili ya dhambi zangu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini surprise la kushangaza, la kustaajabisha, niko huru, niko hai kwa sababu Kristo alishakufa kwa ajili ya dhambi zangu, akafufuka pasipo dhambi, na mimi alipofufuka, kwa sababu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu, na mimi nilifufuka, nilikufa pamoja naye, nikafufuka pamoja naye. Katika kufa kwetu mimi na yeye tuliifia dhambi, tulikufa kwa sababu ya dhambi, kulipa matakwa ya sheria iliyosema mshahara wa dhambi ni mauti, na mauti au dhambi inaleta mauti mara moja kwa mtu, na mshahara dhambi ni mauti mara moja kwa mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye aliyekufa sawasawa na Warumi 6:7 amehesabiwa haki mbali na dhambi. Ukisha kufa mara moja umehesabiwa haki mbali na dhambi. Na ndio maana Waebrania 9:27 inasema kwamba mwanadamu amepewa kufa mara moja, amepewa kufa mara moja, na baada ya kifo ni hukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama dhambi ina uwezo wa kumua mtu mara moja, baada ya kumua mtu mara moja, hiyo imemaliza kazi kwa huyo mtu. Haina uwezo, haina nguvu. Huyo mtu na dhambi hawafahamiani tena. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na tumeambiwa kwamba sheria ilikuja kwa sababu ya dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo hiyo sheria kazi yake ilikuwa ni kutuongoza itupeleke kwa Kristo. Na Biblia inasema wazi, clear kabisa kwamba basi kama imani imeshakuja, hatuko tena chini ya sheria ama hatuko tena chini ya kiongozi. Kwa nini? Kwa sababu sheria ama huyo kiongozi amemaliza kazi yake, kwa sababu kazi yake ilikuwa atupeleke kwa Kristo hata aje huyo mzao aliyepewa ahadi. Mzao aliyepewa ahadi nani? Ni Kristo. Kazi ya sheria ilikuwa inatupeleka kwa huyo mzao aliyepewa ahadi. Mzao aliyepewa ahadi ameshakuja, ambaye ni Kristo. Tumeshafika kwa Kristo. Sheria imemaliza kazi yake, imetenda kazi yake kwa utimilifu. Haidaiwi hii sheria na haina kazi nyingine ya kufanya. Kwa hiyo kama ingekuwa ni chombo, kama ingekuwa ni kifaa, hicho kifaa kingewekwa store ama kingebadilishwa matumizi. Kama kingekuwa labda ni chuma, kingekuwa labda ni beleshi limemaliza kazi, hatuna kazi nalo tena, tunalipeleka tena kwa mfuaji Hawezi kutoa zana nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sheria imeshamaliza kazi, kwa sababu kazi yake ilikuwa ni kutupeleka kwa Kristo, imetufikisha kwa Kristo. Kristo baada ya kuja hatuko tena chini ya sheria. Bwana Yesu apewe sifa. Vivyo hivyo dhambi, vivyo hivyo dhambi. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Dhambi ilipokuja ileta mauti kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tulipoingia katika dhambi, ikatukokota dhambi, ikatudhibiti dhambi mpaka ikatuua. Unaniambia imetua kwa namna gani? Imetua kwa sababu ili sisi tuweze kuwa huru mbali na dhambi, ilitakiwa ilituhitaji tufe. Kwa hiyo tulipokufa pamoja na Kristo kwa ajili ya dhambi, tukafufuka pasipo dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo dhambi inatutazama, dhambi iko kwa ajili ya watu wengine, lakini si kwa ajili yetu, kwa sababu sisi tumeikataa. Iambie dhambi nimekukataa. Iambie dhambi nimekukataa. Sijasikia. Iambie dhambi nimekukataa, kwa sababu ulishamaliza kazi yako juu ya maisha yangu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Wewe ulishaniua, ulishaniua, ulishaniua. Nilipokufa pamoja na Kristo, lakini leo ni hai. Nilikufa pamoja na Kristo kwa ajili yako dhambi, sasa nimefufuka pamoja na Kristo pasipo dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi kwako imekufa. Dhambi kwako imekufa. Kama utaiamini kazi ya msalaba wa Kristo, dhambi kwako imekufa. Aliyekufa hawezi kuzaa matunda, unanielewa? Kama dhambi imekufa kwenye maisha yako, haiwezi kuzaa matunda. Aliyekufa hana madhara, unanielewa? Kama dhambi kwako imekufa, haiwezi kuleta madhara. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Vivyo hivyo ninyi nanyi mmeifia dhambi kwa njia ya mwili wa Kristo. Kwa hiyo haiwatawali. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza Yohana. Waraka wa kwanza Yohana sura 3. Hebu twende mstari wa 5.
Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi.
Yesu alidhihirishwa
Aziondoe dhambi.
ili kazi yake ilikuwa kuondoa. Si kama unanielewa. Kazi yake aliyokuja kuifanya kufanyaje?
Kuondoa dhambi.
Kuondoa dhambi. Kama alikuja kuondoa dhambi, maanake alikuja kuondoa mauti.
Amen.
Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, yake iliondoa mauti juu yetu.
Na dhambi haimo ndani yake.
Na dhambi haimo ndani yake.
Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye.
Bwana Yesu apewe sifa. Alikuja kuondoa dhambi na dhambi haimo. Mpango wa kutenda dhambi wacha. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha. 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 Kama bado una shauku na dhambi, na kushauri leo hii, wacha. Yesu alikuja ili aziondoe dhambi. Je, wewe ni wake? Wanaomfuata Yesu ni wale ambao wameamua kukubali kunufaika na kile alichofanya kwa ajili yao, wanaosema alikuja kuondoa dhambi na hiyo dhambi kweli ameiondoa juu ya maisha yetu. Hao ndio wanaoitwa Kristo. Bwana Yesu Yesu ibariki. Hebu mwangalie jirani yako, bado unatamani dhambi? Msionane aibu, hapa tuko. Yaani ukisema kile ambacho Mungu anasema, manake uko kazini pamoja na nani? Na Mungu. Huyo usimuonee aibu, hata kama ni mama yako mmekaa jirani, muulize bado unatamani kutenda dhambi? Mtazame sasa, unaniambia mimi? Mwambie huyu aliye jirani yako, bado unatamani kutenda dhambi? Mwambie wacha. Kwa wale walio katika Kristo wamelipa mshahara wa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Wamelipa mshahara wa dhambi. Waebrania 9:26 tusome. 9:26. Unayeandika
Mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu.
Kama angetakiwa kujitoa mara nyingi, angekuwa ameshajitoa mara nyingi tangu kwa msingi wa ulimwengu, ingekuwa tabu.
Lakini sasa mara moja tu,
Lakini sasa huyo Yesu mara moja, sema mara moja tu.
mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa asitambue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake.
Bwana Yesu apewe sifa. Nyakati anaposema katika utimilifu wa nyakati, maana yake ni ile dhabihu aliyotoa, ile sadaka aliyotoa, ile nafsi yake aliyotoa, ile damu yake aliyoimwaga haina kuexpire hata siku moja. Bwana Yesu apewe sifa. Aishi muda wake, aishi nguvu zake, aishi uwezo wake. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ya milele na imekutakasa milele. Hello. Hii ni imani ya watu waliosulubiwa pamoja na Kristo, lakini wako hai, wanaishi kwa uhai wake, wanaishi kwa nguvu zake, wanaishi kwa matumaini yake. Bwana Yesu apewe sifa. Watu ambao wanaishi wakijua kabisa haya maisha walionayo hapa ni bonasi. Watu ambao ulimwengu haustahili kuwa nao, ambao wanajua kwamba tuko hapa kwa muhula maalum, kwa kazi maalum. Watu hawa hawawezi kuacha kazi ya Mungu kwa ajili ya kazi zao, kwa sababu wanajua kabisa kwamba hatuko kwa ajili ya kazi zetu, bali kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa sababu muda wetu ni mfupi. Bwana Yesu apewe sifa. Watu ambao wanafanya jitihada kuhimiza, kuharakisha ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaosema njoo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaomwambia Bwana Yesu utakuja lini? Wanakuja wanasema kwani subiri kidogo. Mashahidi wa mioyo yao, mashahidi waaminifu wa mioyo yao. Wangapi wangetamani Yesu aje leo? Wachache, wachache. Wengine wanasema mtoto wangu bado yuko mimbani mpaka azaliwe. Azaliwe wakati Yesu anakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Biblia inasema wakati wa kuja kwake, ole wao watakaokuwa wana mimba na wale watakaokuwa wanafanyaje? Wananyonyesha. Hawa hawezi kukubali Yesu aje. Watamwambia subiri kwanza mtoto wangu azaliwe. Subiri kwanza niache kunyonyesha. Hata akija sasa hivi huyo unayemnyonyesha anaondoka naye. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ta Yesu wakora, wakora muno, Wanileke ngozi za weza mazima. Ngoja nikwambie, hakuna pendo la namna hii la mtu kujitoa nafsi yake kwa ajili ya nafsi za watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye alijikatalia nafsi, alijikatalia maisha yake ili apate maisha yangu na ya kwako, anipate mimi akupate wewe. Alituona wa thamani, aliona kabisa hawezi kukamilika bila wewe na mimi, akatutabikia, akatununua. Sisi ni mali yake, tumekuwa mali yake yeye aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu akafufuka ili sisi tupate kuhesabiwa haki. Sisi tu mali yake, sisi tu haki yake. Mwambie jirani yako siku zote tafuta kumpendeza Yesu. Hello. Mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi, aziondoe dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Huyo ndo Yesu, huyo ndo Bwana wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kama alikuja kutangua dhambi, kuondoa dhambi, ndio maana anasema kwako na kwangu na kwa uzao wako na uzao wangu na kwa wote watakaomwijia Bwana Mungu wetu kwa Yesu Kristo, kwao dhambi imekufa, imesulubiwa, imenyang'anywa uwezo, imenyang'anywa mamlaka, imenyang'anywa nguvu, imefishwa kwa ile kazi ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu twende tusome. Natamani tuingie kwenye maombi sasa hivi. Twende.
Hili ni agano nitakaloagana na hao baada ya siku zile, anena Bwana.
Ndio.
Nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika andiko, ndipo anenapo, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa.
Wewe mama. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema dhambi zao na uasi, dhambi ini hamna Biblia eh? Anasema dhambi zao na uasi sitaukumbuka tena kabisa.
Zao wao kabisa
Amejiapiza kwamba kabisa sitakumbuka tena.
tena. Basi ondoleo la hayo likiwapo,
Basi ondoleo la dhambi na ondoleo la uasi likiwapo, maana kwa Kiswahili kingine, basi mkisha kuondolewa dhambi zenu na mkaondolewa na uasi wenu,
hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi.
hakuhitaji tena. Kuna mishangao mitatu. Kuna waliosema baada ya kusikia injili ya ufalme wa Mungu, kile alichofanya Yesu msalabani, waliposikia wakasema tutendeje ndugu zetu? Petro akamwambia, tubuni kila mmoja wenu mpate na nini?
Ondoleo la dhambi.
Na kipawa cha Roho Mtakatifu. Kuna waliosikia habari za huyu Yesu kutoka kwa Stefano, wakamsagia meno, alafu akamrukia kwa nia moja, wakafanyaje? Wakamuua. Lakini kuna waliosikia habari hizi kutoka kwa Petro na Yohana, wakasikia habari za Yesu, wakachoma mioyo yao, wakapatana, waseme, wakaanza kuwavizia, wanauliza tutendeje ili hawa jamaa tufanyeje? Tuwaue. Wakatafuta namna ya kuwaua. Sasa tunapohubiri hii injili ya ufalme wa Mungu, manake hizi ni hazina zilizositirika zinapofunuliwa kwako katika moyo. Kuna watu wa aina hizo tatu. Kwa siwezi kushangaa kwa nini hauipokei kwa furaha, kwa sababu yamkini uko katika kutafakari, unashindwa kuniuliza tutendeje ndugu zetu, au unashindwa kunisagia meno unirukie, kwa sababu mchungaji Liki yuko jirani yangu ataniokoa, au Bwana Yesu atakupiga kisigino uanguke chini. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wanaosema tutampiga kabali tumue, lakini nachotaka kusema ondoleo la dhambi, ondoleo la uasi, yani anapepewa tu, hawajui ataamka au ataamka. Hicho ndicho anaogopa, anachoogopa shetani. Anaogopa wewe usipate ufahamu, Usije ukamkataa na kuharibu mambo yake. Shetani hachukii kuwa kukusanyika kama hivi. Anachochukia shetani, anachukia watu wasikusanyike halafu apate maarifa. Tena maarifa yanayoleta madhara kwake. Hataki watu waweze kumpinga. Anataka uwe Mkristo na uzinzi unao, uwe Mkristo na wizi unao, uwe Mkristo na umbea unao, uwe Mkristo na chuki unayo, uwe Mkristo na fitina unayo, uwe Mkristo na mambo ya hovyo hovyo yako ndani yako. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Yeyote aliyezaliwa mara ya pili hatendi dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Niwaambie siku moja, shetani akishaona umemkataa hawezi kukutumia tena. Huwezi kuzini, huwezi kuiba, huwezi kusema uongo. Anapambana ili akuzu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukishapewa madaraka ujue umepewa na wajibu. Madaraka yanakutaka kuwajibika. Sasa ukiwa na madaraka pasipo kuwajibika yanakusaidia nini? Madaraka hayakusaidii kitu kama huwajibiki. Ni kujilisha upepo, anasema. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Anasema ondoleo la haki likiwapo, dhambi zako zikaondolewa, uovu wako na uasi wako vikaondolewa, hapana haja tena ya toleo kwa ajili ya dhambi. Yeye ndiye ukamilifu kwa dhabihu yake mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana ya mstari wa 19. Soma mstari wa 19.
Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu.
Basi ndugu, anasema sasa baada ya ondoleo la dhambi kupatikana. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya uasi wetu kuondolewa, tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu.
Ujasiri patakatifu.
Tunao ujasiri wa kuingia mbele ya uso wa Baba yetu wa mbinguni, lakini ni kwa damu ya Yesu. Hiyo damu ndiyo njia yetu, hiyo damu ndiyo mlango wetu wa kuzingia mbingu za Mungu aliye hai. Hiyo damu ya Yesu Kristo ndipo mahali ambako baraka zetu, uponyaji wetu, afya zetu, hekima yetu, maarifa yetu vimestirika, ni katika hiyo damu ya Yesu Kristo. Unapoitambua damu ya Yesu Kristo, ukaamua kujikita katika hiyo damu, ukaamua kujifunika kwa hiyo damu, ukaamua kuishi katika hiyo damu, nataka nikwambie unaishi katika urithi wako, katika utukufu ambao Bwana aliutabikia kwa ajili yako, ni katika hiyo damu. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia nikwambie, neno la Mungu linasema kwamba mbinguni kinyonge, kichafu, uongo, maasi, watendao maasi, watendao uongo, wachawi na waganga, wenye fitina, wenye roho mbaya, mizimu ya babu, ya wajomba. Una uhakika? Sasa anasema tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Manake nini? Kila kinono cha mbinguni, kila chema ambacho Mungu mtakatifu aliye mtakatifu alikitabikia kwa ajili yangu na kwa ajili yako, kila chema ambacho Yesu alikisumbukia na kukipata kwa ajili yako, kila utukufu ambao Bwana aliutabia mahali, uchawi hauingii, uganga hauingii, mizimu haingii, lakini mimi na wewe tuna ujasiri wa kupaingia na kuifaidi kwa damu ya Yesu. Si unanielewa? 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 Patakatifu ndipo mahali ambapo Mungu anaketi. Unanielewa? Kumbuka haki zako Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Imani ya kusulubiwa pamoja na Kristo. Imani ya kusulubiwa pamoja na Kristo. Ngoja niwaambie, watu wengine hamwandiki notes, watu wengine hata mkiandika notes mnaandika tu mistari, wakati mistari iko kwenye Biblia na hata siku moja hamjawahi kuielewa. Hamwandiki kitu ambacho mtakwenda kusoma nyumbani kikawasaidia. Basi nendeni kwenye mitandao, download hivi vitu, sikiliza, omba, download haya mafundisho, jifunze. Kaa hapo, weka kwenye simu yako, sikiliza, weka kwenye TV, download, weka kwenye flash, weka kwenye TV, sikiliza. Bwana Yesu apewe sifa. Anachotumia shetani leo kuwanasa watu ni kuwadanganya, kujionyesha mwenye nguvu zaidi ya hao watu walio katika Kristo Yesu, ama zaidi ya Mungu ambaye amewanunua watu hawa kwa gharama ya nafsi yake. Tusome hapa tuombe. Soma. Soma Wakolosai 2 mstari wa na wewe na yule na mimi
Mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu
tulipokuwa tumekufa kwa sababu ya makosa yetu, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti.
na kutokutahiriwa kwa mwili wenu,
Na kwa sababu tulikuwa hatujatahiriwa kwa jinsi ya mwili, kwa sababu tulikuwa na maagano yale.
aliwafanya hai pamoja naye,
Alitufufua pamoja naye,
akiisha kutusamehe makosa yote.
akisha kutusamehe. Naomba usisahau, akisha kutusamehe makosa mangapi?
Makosa yote. Yote.
Makosa mangapi?
Yote.
Makosa mangapi?
Yote.
Ameyaweka mafungu, ameweka mafungu makosa yote.
Yote. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki
Akisha kufuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake.
hukumu zake,
Ilikuwa hiyo hati imeandikwa inasema Richard alikuwa mzinzi, Richard alikuwa mwizi, Richard alikuwa mlevi. Hizo hati zote ziliwekwa kwenye mashtaka yako ya mashtaka, ili shetani akumiliki, ili shetani akutese, ili shetani akuzuilie baraka, ili shetani akufishe ukiwa maskini, ili shetani akufanye usiwe na mtoto, ili shetani akufanye usiwe na mke, ili shetani akufanye usiwe na amani, ili shetani akufanye usimiliki. Alikuwa na hati anayosimamia kwamba huyu hawezi kupata hii kwa sababu ya mwenendo wake huu. Bwana Yesu apewe sifa. Amekusamehe makosa yote kwa Yesu Kristo Bwana wetu, lakini amekwisha kuifuta ile hati. Ile hati ambayo shetani aliweka shingoni mwake, ile hati ambayo shetani ameiondoa kwa kazi yake ya msalaba.
iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena,
Akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
akaigongomea msalabani.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, unajua Mungu ni Mungu wa haki, eh? Kama alivyo mwaminifu kwake mwenyewe, ni mwaminifu kwangu na kwako, ni mwaminifu kwa shetani pia. Mungu hana kigeugeu. Kwa hiyo ile hati ya mashtaka tunaambiwa kwamba aliondoa, hakuiondoa kwa hila, aliondoa kwa haki. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuiondoa kwa hila, aliondoa kwa haki, kwa sababu hiyo hati ilikuwa inataka mwisho wa yote ufe, mwisho wa yote ufanyeje? Ufe. Akamtoa mwanaye afe kujibu hoja za ile hati. Yesu akafa ili kujibu hoja za ile hati ya mashtaka.
Sifa. Kwa hiyo mauti ya Yesu Kristo ilikuwa ni hukumu kwetu, ilikuwa ni kwa sababu ya mashtaka yaliyokuwa yanatukabili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mauti ya Yesu Kristo, kwa kule kufa kwake na kufufuka kwake, akafa kwa ajili ya dhambi zetu, akafufuka pasipo dhambi, ili kwa yeye tupate kuhesabiwa haki. Kwenye ufahamu wa Mungu na akili yake Mungu na maarifa yake na msimamo wake, zile hati zimefutwa zisiwepo tena, na kuziacha ziendelee kuzagaazagaa, akazigongomea msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akazigongomea msalabani, akazigongomea msalabani, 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 Kalvari, msalabani, akazigongomea.
Amina. Amen. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kitendo kile cha kuiondoa ile hati ya mashtaka iliyokuwa imeandikwa kwa hukumu zake, akaiondoa isiwepo tena, akagongomea msalabani. Neno la Mungu linasema, kauli ya Mungu linasema, kwa kufanya hivyo alimvua shetani enzi yake juu yetu, majira yake juu yetu aliyakomesha. Bwana Yesu apewe sifa. Majira, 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 majira ya shetani, majira, enzi inaendana na majira, unanielewa eh? Enzi za ujima, majira ya nyakati za Bwana Yesu apewe sifa. Enzi yake shetani aliondoa juu yako, aliondoa juu yangu, aliondoa juu ya kazi za mikono yetu, aliondoa juu ya wana binti zetu, aliondoa juu ya afya zetu, aliondoa juu ya leo yetu na kesho yetu. Enzi ya shetani imeondolewa kwa kazi ya msalaba wa Yesu Kristo Bwana wetu, imeondolewa kwa nguvu ya uweza wa damu ya Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Enzi ya shetani na ukuu wake na utawala wake na mamlaka yake na vitisho vyake na nguvu zake alijiondoa kwa damu ya msalaba wake. Oh yeah. Si vazi la kutambulisha wewe tena, si vazi la kutambulisha kazi ya mikono yako, sio muonekano wako tena. Enzi na mamlaka ya shetani vimeondolewa kwako, majira yake bye bye. Bwana Yesu apewe sifa. Majira yake bye bye. Bwana Yesu apewe sifa. Kama jana isingeweza kurudi kwa sababu imepita, na huo utawala wa shetani juu yako umepita, hautarudi tena kwa jina la Yesu. Watabaki mwaka juzi tulikuwa tumemkamata, tulimpa kichomi, tulimpa malaria, hakupata kitu mwaka huo. Sema ni mwaka huo sasa basi. Watabaki kusema alikuwa wetu, ndio alikuwa wao, lakini sasa wewe wa Yesu Kristo. Watasema tulimtesa, ndio walikutesa, lakini sasa basi. Watabaki kusema lakini alibia, ndio kweli ulia, lakini sasa basi. Akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kwa mkongo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Bwana Yesu apewe sifa. Tushangilie pamoja na Yesu kwa jina la Yesu Kristo.
Anatumia. Sema Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa upendo wako wa milele na kwa njia ya imani ya kusulubiwa pamoja na Kristo. Kwa sababu hiyo ninakataa dhambi juu yangu, maana ulimtoa Yesu Kristo na kwa dhabihu ya nafsi yake mara moja tu katika utimilifu wa nyakati ametangua dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake, naye alikuja ili aiondoe dhambi, na kwa sababu hiyo naikataa dhambi na nguvu ya dhambi juu ya maisha yangu. Wewe ni dhambi za kwangu mwenyewe, wewe ni dhambi za wahenga wangu, wewe ni dhambi za wafanyakazi wangu, wewe ni dhambi za wana na binti zangu. Hizo dhambi nazikataa juu yangu na haribu na nguvu ya dhambi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Dhambi sikia, una uhalali wa kunikalia, una uhalali wa kunifuata, una uhalali wa kunitesa, una uhalali juu ya nyumba yangu, una uhalali juu ya uwezo wa kazi yangu, una uhalali juu ya mali yangu, una uhalali juu ya uzao wangu, una uhalali juu ya watu nyumbani mwangu, una uhalali juu ya chochote kinachoitwa kwa jina langu, una uhalali juu ya Sema Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, nimeikataa dhambi na dhambi haina utawala juu yangu, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu Kristo alibatili mauti, akafunua uzima na kutokuharibika. Mauti ni zao la dhambi. Kwa sababu hiyo nakataa mauti, napinga mauti, maana kwa habari yangu na mambo yangu na watu wangu, Yesu Kristo ameibatili mauti, akaufunua uzima na kutokuharibika. Kwa sababu hiyo mauti hauna mamlaka, enzi yako, utawala wako, mamlaka yako imeondoshwa, imegongomewa msalabani kwa jina la Yesu. Kwa sababu hiyo ondoka kwenye maisha yangu, ondoka kwenye kazi yangu, ondoka kwenye afya yangu, ondoka kwenye ufahamu wangu, ondoka, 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 ondoka kwenye paka yangu, ondoka kwenye mali yangu, ondoka kwenye elimu yangu na wana wangu, ondoka kwenye mwenendo wangu, ondoka, ondoka, ondoka kwenye fedha yangu, kwenye ndoa yangu, ondoka, ondoka, ondoka. Hebu fukuza mauti, fukuza mauti, fukuza mauti. Fukuza, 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 fukuza. Fukuza, fukuza, fukuza. Fukuza mauti, fukuza mauti. Fukuza mauti. Mauti unaondoka, ondoka, ondoka. Ondoka, ondoka, ondoka. Mauti kamata, mauti ondoka. Sema mauti, ondoka, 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 ondoka. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Acha maisha yake. Haya, acha maisha yake. Acha maisha yake. Mauti, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Mauti ya chochote, iwe ndoa, iwe kazi, iwe afya, iwe mali, iwe chochote ambacho Mungu amempatia huyu mtu. Mauti, toka, toka, toka kwenye uzao wake, toka kwa jina la Yesu. Na kuvaa na kukusanya pande za chini za shimo kwa damu ya Yesu. Asante Yesu. Omba, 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 omba. Kila kinachoitwa mauti, kila kinachoitwa mauti na wajumbe wa mauti, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Mauti, mauti, juu ya huyo mtu, toka kwa jina la Yesu. Mauti juu ya huyo mtu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Toka mauti, toka mauti, mauti, na kuondosha, na kuondosha, na kuondosha kwa damu ya Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba kwa jina la Yesu. Omba, omba, omba. Omba. Mauti na nguvu zako, mauti na nguvu zako, mauti na hoja zako juu ya huyo mtu, juu ya kila wake, juu ya kila kitu chake, na kuondosha, na kuondosha, na kuondosha, na kuondosha mauti kwa sura yako, kwa mwonekano wako, kwa utendaji wako, na kuondosha, na kuondosha, na kuondosha juu ya huyo mtu, juu ya maisha yake, kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu. Amen. Asante Roho Mtakatifu. Omba, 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 omba. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Nguvu ya dhambi, nguvu ya mauti, nguvu ya dhambi na mauti. Toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya dhambi, toka. Kazi za dhambi, toka, toka. Unaondoka. Unaondoka, wala huna hiari ya kukaa au kutoka. Unaondoka kwa damu ya Yesu. Unaondoka kwa damu ya Yesu. Unaondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Asimamishe huyu. Unaondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Unaondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, wala sio nyumba yako. Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu kwa uwezo wa damu ya Yesu. Enzi yako imeharibiwa, enzi yako imefutwa, enzi yako imeondoshwa, na kwa sababu hiyo naivunja enzi yako na mamlaka yako na utawala wako na nguvu zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Dhambi na nguvu zako na matokeo yako, toka ndani ya huyo mtu kwa damu ya Yesu, toka ndani ya huyo mtu kwa damu ya Yesu. Na kutenga na dhambi za wahenga wako kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu ya wahenga na dhambi ya wahenga naiondosha juu yako na kufungua katika kifungo cha dhambi na kuweka huru kwa damu ya Yesu na kutenga na mshahara wa dhambi katika kila eneo la maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, kwa huru kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Dhambi na nguvu yako, dhambi na kazi yako, ondoka, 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 ondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, ondoka, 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 ondoka. Dhambi na nguvu zako, ondoka, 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 ondoka kwa damu ya Yesu. Toka, toka, toka na uende pande za chini za shimo kwa vifungo vya lazima milele na kunyang'anya mateka kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Msaidie huyo, msaidie huyo. Asante Roho Mtakatifu. Dhambi na nguvu yako na kazi yako, toka juu ya huyo mtu, toka ndani ya huyo mtu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka chochote ulichoshika kwa huyo mtu na kunyang'anya, na kunyang'anya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kunyang'anya maisha yake, na kunyang'anya maisha yake, na kunyang'anya maisha yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, haraka, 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 funga mizigo na uende, funga na mizigo uende, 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 pande za chini za shimo ndiko mahali pako, toka kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu.
Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Mauti wakati uliko katika maisha ya mtu na kwa kuondoke haraka, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Yesu alibatiza mauti akafanya uzima na kutokuharibika. Na mauti na kusaka pande za chini za shimo kwa kufungwa vizazi vya milele. Rudi nyumbani kwako na usirudi tena. Toka na wewe pande za chini za shimo kwa damu ya Yesu. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka mauti popote ulipojibanza, hoja zako zote zimefutwa kwa damu ya Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Na kufungua kutoka katika nguvu ya mauti, na kufungua kutoka katika nguvu ya mauti, na kufungua kutoka katika nguvu ya mauti, na kuweka huru kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mauti na kufukuza na kuondosha katika habari ya huyu mtu. Mauti, mauti na nguvu ya mauti, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka mahali pako ni pande za chini za shimo, kumefungwa vizazi vya milele kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka mauti, toka mauti kwa jina la Yesu Kristo, toka mauti, toka mauti kwa jina la Yesu Kristo, toka mauti kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toka mauti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Mauti toka, nguvu ya mauti toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kando na nguvu zako, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Acha huyo mtu, acha maisha yake, acha mambo yake, toka, toka, toka kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Neno la Mungu nasema nguvu zako zikiisha wakati wa taabu si sawa. Asante Roho Mtakatifu. Kataa, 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 kataa kila kazi ya adui juu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kataa kila kazi ya adui juu yako kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu.
Ndani ya mikono mtakatifu, mkono wa mwili wake Yesu Kristo, wanakuja kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliye kila giza na mauti, toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka damu ya Yesu Kristo. Mungu aliye una mamlaka Kristo, hauna mamlaka mauti, hauna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliye toro saka rabakuria rikabo saka rabakuria rebo saka rabashia manto rikabo siki moto shita mauti na majeshi yako na pua kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Popote kule mlikotengeneza mfumo wa kutaka Baba kwa damu ya Yesu.
Sema Baba wa mbinguni, kwa damu ya Yesu ninakushukuru. Yake na kazi yake kwenye maisha yangu imekomeshwa na kuondolewa. Kwa sababu hiyo niko